Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitusaidia jana, tukaangalia mpaka na laana ya Mungu. Laana ya Mungu ni mbaya. Tuligusia jinsi ambavyo watu ambao waliowahi kushindana na watumishi wa kweli, na watumishi wa kweli utawajua hawana mashindano na mtu, hawajibugi hoja kwenye madhabahu, wanakwenda na ujumbe wa Mungu aliowapa, wanajua wananena nini, maana watatoa hesabu. Ukimfanyia figisu, ukamfanyia vitu vya ajabu, mara nyingi huwa hawajibu, lakini baada ya muda mtu atakuja kukuta mapigo ambayo hajui yametoka wapi, na hata yule mtumishi mwenyewe hata hajui, hajawahi kujibu. Anashangaa hata Mungu akija kumwambia na wapiga maadui zako, unakuta yeye anashangaa, mbona mimi sijawaombea mabaya? Unapompiga mtumishi mwenye agano la Mungu, unapigana na Mungu mwenyewe direct, bila wewe kujua, au yeye hata hajui. Anamwambia mzee Abraham hivi, kila atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Ni automatically kwa mtumishi aliye na agano la Mungu hapaswi kushindana na mtu, kwa sababu yuko mtetezi wake. Anamwambia Abraham atakaye kulaani. Kwa hiyo kuna watu huwa wanalaani, anafunga na kuomba, anasema huduma fulani tunailaani, huduma fulani hatujaielewa. Badala kumuomba Mungu wanailaani. Na kuambia hivi, kama ni ya Mungu mwenye agano la kweli, sikiliza, baada ya muda huduma zao zile hata kama waliitwa na Mungu zinapukutika, maana walikuwa wanashindana na Mungu moja kwa moja. Na jambo hilo ni hatari sana. Kabla mtu hujafungua kinywa ni lazima umuulize Mungu. Hata kama ni kwa mwezi, mwambie Mungu, sijaelewa huduma fulani, hivi ni wewe Mungu? Lengo nisije nikahukumu nikahukumiwa. Nataka kujua. Mungu atakuona mwenye hekima kama Yeremia. Sema amina kama unanielewa. Lakini maneno ya kudandia tu mtaani, jana nikakwambia mimi sijui wewe umeitwaje na Mungu. Na kama uliitwa na Mungu hukujua kama kuna wengine wameitwa. Kwa hiyo ng'ang'ana na nafasi yako. Wamekuelewa wasikuelewe, wewe achana na wanadamu. Hawa ni wanadamu. Simama kwenye nafasi yako. Mungu ndio atakutambulisha. Kazi ya kila mtu itajulikana kwamba nimetoka kwa Mungu ama haijatoka kwa Mungu. Kadri siku zinavyosonga ni kuipa nafasi tu. Mmenielewa kitu nasema? Ndio, na kuna kazi za kuzimu, kuna madhabahu za kuzimu ziko wazi, utazitambua wazi. Mungu atusaidie. Na madhabahu hizo mtu akijiingiza mahali hapo unaharibikiwa.